Hivi ndivyo Mfalme Zumaridi alivyowasili jijini Mwanza akitokea jijini Nairobi nchini Kenya, ambako anasema alikwenda kupokea maono. Mfalme Zumaridi ni mfalme wa kanisa la Pentecostal Church of Tanzania.
Mwaka 2017 Mungu Baba alisema nami kwa njia ya sauti ili kusudi nimjenge madhabahu. Na madhabahu hiyo niliijenga. Na baada ya kuijenga madhabahu hiyo ndipo nilipoenda katika utulivu. Nilipofika katika utulivu kusema na Mungu Baba, Mungu Baba amesema nami mambo mengi sana na magumu na mazito ambayo yanazidi hata ufahamu wangu. Nikiyafikiria hata mimi kama mimi nachanganyikiwa. Maana ameniambia mambo mengi sana makubwa, yani mazito sana ambayo ameniambia Mungu. Na kikubwa sana ambacho Mungu ameniambia, amenieleza chanzo cha ugonjwa wa ukimwi. Amenieleza chanzo cha ugonjwa wa ukimwi, janga kubwa ambalo linasumbua wanadamu. Mungu Baba ameweza kunifafanulia kiundani zaidi ugonjwa wa ukimwi. Wagonjwa wa ukimwi kama jinsi Mungu alivyonielekeza jinsi ya kuwatibu na kuwaombea, Mungu Baba inaniambia kwamba kwa sababu tayari serikali ya nchi ya Tanzania huwa wanatumia vidonge, umeona, kwa mujibu wa sheria, umeona, na kanuni ya nchi. Kwa hiyo vidonge hivyo ambavyo wanavitumia, Mungu Baba akaniambia kwamba vidonge hivyo wavilete. Watakavyovileta vidonge vile, Mungu Baba ataweka nguvu yake ndani ya vidonge hivyo, atavigeuza vile vidonge kuwa tiba kwao. Yaani atavigeuza, ataviwekea makaa ya moto kwenda kuunguza ule ugonjwa ndani yao. Kwa sababu ule ugonjwa ameniambia kiina chanzo cha ugonjwa huo.
Anasema ana maono na anataka kuonana na Mheshimiwa Rais ili ampe maono hayo aliyofunuliwa.
Na pia Mungu Baba akanipa ujumbe kwa habari ya nchi ya Tanzania. Na ujumbe huo akaniambia umfikie Rais wetu John Pombe Magufuli, kwa sababu ujumbe huo ni mzito, unatakiwa umfikie direct yeye mwenyewe kwa habari ya nchi yake ya Tanzania.
Makao makuu ya kanisa hili yapo Mwanza, Tanzania.
Ninaitwa Mfalme Zumaridi kwa kile kinachoishi ndani yangu ndicho ninachokitambulisha, ambaye ni Mungu Baba. Mungu Baba ni mfalme wa wafalme, ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Ameweka makao ndani ya mwanadamu. Maana Mungu Baba hawezi ukamuona kibinadamu hivi kwamba akakufungua. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu. Hata mwanzo tunaona kina Kristo walikuwa ni wanadamu, lakini walitenda makubwa.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.
Kwa habari moto moto,